Kusikia kisa cha Naamani jemedari wa jeshi aliyeugua ukoma, akaambiwa aende mtoni Yorodani aoge mara saba, na ukoma wake utakwisha. Kwa neno lake nabii, nabii wa Bwana. Je, umewahi kusikia kisa cha Naamani jemedari wa jeshi aliyeugua ukoma, akaambiwa aende mtoni Yorodani aoge mara saba, na ukoma wake utakwisha. Kwa neno lake nabii, nabii wa Bwana. Kisa chake ni fundisho, tena mafundisho mengi twayapata. Fundisho la kwanza tupatalo, utii huleta mafanikio na amani kwa kutii sauti ya nabii, alitakasika ukoma wake. Fundisho la pili tupatalo, ukoma kwetu yaweza kuwa dhambi. Damu yake Yesu kama maji ya mto wa Yorodani yatutakasa dhambi zetu, dhambi zetu zote. Yesu Mwokozi atuita, twende kwake na mizigo yetu atutue. Ni nani aliye tayari kumsikiliza Yesu Mwokozi aitaye ili awekwe huru? Tujifunze sasa na amani, itika wito wa Yesu ili uwe huru. Yesu Mwokozi atuita, twende kwake na mizigo yetu atutue. Ni nani aliye tayari kumsikiliza Yesu Mwokozi aitaye ili awekwe huru? Tujifunze sasa na amani, itika wito wa Yesu ili uwe huru. Kisa chake ni fundisho, tena mafundisho mengi twayapata. Fundisho la kwanza tupatalo, utii huleta mafanikio na amani kwa kutii sauti ya nabii, alitakasika ukoma wake. Fundisho la pili tupatalo, ukoma kwetu yaweza kuwa dhambi. Damu yake Yesu kama maji ya mto wa Yorodani yatutakasa dhambi zetu, dhambi zetu zote. Kisa chake ni fundisho, tena mafundisho mengi twayapata. Fundisho la kwanza tupatalo, utii huleta mafanikio na amani kwa kutii sauti ya nabii, alitakasika ukoma wake. Fundisho la pili tupatalo, ukoma kwetu yaweza kuwa dhambi. Damu yake Yesu kama maji ya mto wa Yorodani yatutakasa dhambi zetu, dhambi zetu zote. Kisa chake ni fundisho, tena mafundisho mengi twayapata. Fundisho la kwanza tupatalo, utii huleta mafanikio na amani kwa kutii sauti ya nabii, alitakasika ukoma wake. Fundisho la pili tupatalo, ukoma kwetu yaweza kuwa dhambi. Damu yake Yesu kama maji ya mto wa Yorodani yatutakasa dhambi zetu, dhambi zetu zote.